Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tulizungumza huko nyuma kuhusiana na moyo. Tulizungumza huko nyuma kuhusiana na moyo, na leo tunaendelea kwenye maudhui yetu hiyo kwamba moyo tumesema kule nyuma kuwa ni sayyidul badani au sayyidul jasadi. Moyo ndiyo bwana na mfalme wa mwili wote. Moyo ndiyo sayyidi na bwana wa viungo vyote. Moyo ukitengamaa na viungo vingine vinatengamaa. Sasa moyoni hapa ndiyo sehemu ambayo mtu atahesabiwa matendo yake aliyoyatenda, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo mtu atalipwa matendo yake kutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vinginevyo kila mmoja atalipwa kutokana na vile alivyonuia. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu pia amesema kwenye hadithi nyingine, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Allah hawaangalii nyie kwenye nyuso zenu au kwenye mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nia zilizo ndani ya mioyo yenu, anaangalia vile mioyo yenu imenuia nini, wa amalikum, na matendo yenu mmenuia na mmefanya kitu gani. Na ndio maana moyo ukinuia jambo la kheri na ukawa haukufanya jambo la kheri, unalipwa jema moja. Moyo ukinuia jambo la kheri na ukafanya, unalipwa mema 10. Nini? Kutokana na nia ambayo imewekwa katika moyo wa mwanadamu. Na nia ikiwa mbaya, ukinuia kufanya jambo la baya lakini hukufanya, hulipwi kwa hilo baya ambalo umenuia kulifanya. Lakini ukinuia jambo baya na ukafanya, unalipwa mara dhambi moja. Nini? Kwa sababu unaangaliwa moyo wako. Na kwa sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amemwamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe. Baadhi ya wanachuoni wamesema thiyabaka hapo, wa qalbuka, na moyo wako, wa niyatuka, na nia yako, fatahhir, ifanye iwe safi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi mioyo yetu iwe safi, nia zetu ziwe safi, kwa sababu kwenye moyo ndiyo zitakavyoangaliwa matendo yetu. Na mioyo ikiwa mibaya, kusema kweli, haiwezi kutengamaa mpaka tuendelee kutii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile moyo ndio sehemu ya ibada nyingine ya khashia, ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye moyo. Ibada, kuna ibada za viungo, lakini kuna ibada za moyo. Nia inatua moyoni, inatoka moyoni. Khashia, kumwogopa Allah, inatoka moyoni. Kwa hiyo ala kuli hali, inshallah tujitahidi kutengeneza nia zetu, tujitahidi kutengeneza mioyo yetu, ili mradi tupate saada katika viungo vyetu na hatimaye tupate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.